Ujambo, karibu. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika ardhi ya mama Kizimkazi. Nikukumbushe, sijazaliwa Amerika wala Asia, nimezaliwa Afrika, Tanzania, sehemu ambapo fahari ni dabi ya Kariakoo kwenye mpira wa miguu, Kuratel Kadami, football, soka, kandanda, vyovyote vile ambavyo unaweza ukauita, ni bidhaa muhimu sana katika maendeleo ya binadamu wa hapa nchini Tanzania. Kama ulidhani wanufaika wakubwa ni wamiliki wa klabu na watumishi wa klabu, basi umekosea. Tizama kinachoendelea hivi sasa. Wafanyabiashara wamefika hapa Nyomi mapema Benjamin Mkapa. Unadhani wamekuja kufanya nini? Wanajua kuna biashara kubwa ambayo inatokana na mpira wa miguu. Hii leo dabi ya Kariakoo imekusanya zaidi ya mamilioni ya Watanzania ambao hawapo hapa Benjamin Mkapa, lakini wanaifuatilia dabi ya Kariakoo popote pale ambapo wapo duniani. Hawa ni baadhi ya watu ambao biashara ya mpira wa miguu kwao wameichukulia very serious, kwa sababu wanajua nini ambacho kinapatikana kutokana na mpira wa miguu. Kama futiboli ya Tanzania isingekuwa na msisimko wa aina hii, basi hivi sasa hawa wafanyabiashara wengi wangekuwa hapo Kariakoo, kwa sababu ndio sehemu pekee kwa Tanzania mkusanyiko wa binadamu raia wanapatikana kwa wingi. Lakini kwa sababu wanajua Watanzania tunapenda futiboli, ndio maana wao wakaja mapema kuja kutega hivi sasa mapema kabisa, kwa sababu wanajua mbungi itakapokaribia watu watakuwa ni wengi kweli kweli na wataweza kuingiza kila ambacho wanakitaka. Nikukaribishe sana katika burudani ya soka la Tanzania NBC Premier League hii leo. Macho na masikio ya wengi ni hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nimezemate kidogo kwa sababu hii shughuli ni kubwa. Hii leo Simba Sports Club anawaalika Young African Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa kwanza. Oktoba 19 iliimbo imefika hii leo. Hakuna kisingizio. Saa 11 jioni hapa katika dimba hili tutakwenda kushuhudia dakika 90 ambazo zitakwenda kuamua nani anaondoka na alama tatu ama nani anampa mwenzake alama moja, kwa maana wanadondosha 2-2. Ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu, naitwa Jadu, waweza niita mtaalamu Ali Shentembo. Nyuma ya kamera ni Alhaji Zubeiri Mputa, na hapa lengo letu ni moja, ni kuonyesha kila ambacho kinaendelea hivi sasa mapema nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kabla ya saa 11 jioni kwenda kushuhudia burudani ya soka. Tangu nazaliwa mpaka hivi sasa zaidi ya miaka 20 nimezoea ama nimekwisha anza kuona ule ujoto ujoto na thamani ya dabi ya Kariakoo, na hivi leo insha Allah panapo majali wa 11 jioni takwenda kushuhudia dabi nyingine ya Kariakoo ambayo msisimko ni ule ule, tofauti ni ladha tu ya dakika 90, kwa sababu wachezaji huja na kubadilika na wanaokuja wanakuwa na ladha yao tofauti ya kusakata kabumbu. Mchezo wa mwisho Simba akiwa nyumbani katika dimba hili la Benjamin Mkapa alichezea kichapo kizito cha mabao 5-1. Inauma sana. Yeye ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo huu na hii leo ni mwenyeji tena wa mchezo huu. Mara baada ya hapo mfululizo wa matokeo mabaya akikutana na Yanga ukaendelea. Master Gamondi amekuwa mbabe mbele ya Simba Sports Club. Mechi tatu mfululu akipata ushindi, akipata matokeo. Huu ni ubabe wa hali ya juu. Mabao 5-1 ndio mechi ambayo inakumbukwa sana kwa watu ambao wanaifuatilia dabi ya Kariakoo. Mabao ambayo yalitengenezewa mpaka mabango barabarani, jambo ambalo liliwauma wengi. Nikukumbushe, Master Gamondi katika michezo mitano ambayo amecheza dhidi ya Simba, michezo mitatu ameweza kupata ushindi. Michezo minne ambayo amecheza, michezo mitatu ameweza kupata ushindi na mchezo mmoja akifungwa ambao kwa dakika 90 uliisha kwa sare Mkwakwani Tanga. Baada ya kuisha kwa sare alipoteza kwa mikwaju ya penalty. Hii leo ni mchezo wa tano na kwenda kucheza dhidi ya Simba. Je, ataweka rekodi ya kushinda mara 4 mfululizo mbele ya Simba Sports Club? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mchezo wa mwisho ambao ulichezwa hapa ulikuwa ni mwaka huu huu ambapo Yanga ameondoka na ushinda bao 1-0. Maxi Mpia Nzengeli akiwapa Yanga Afrika tiketi ya kuingia fainali ya mashindano ya Ngao ya Jamii hadi kwenda kutoa ngao hiyo.
Je, hii leo Yanga atakwenda kuandika historia nyingine ya kushinda mara 4 mfululizo ama Fadlu Davids mchezo wake huu wa pili atautumia vizuri, kwa sababu katika mchezo uliotamatika ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza Fadlu Davids kama kocha mkuu wa Simba Sports Club, na wengi walitegemea ya kwamba pengine Simba angechezea mabao mengi, kwa sababu tayari hapo nyuma ameshachezea mabao 5, akacheza mabao 2. Pengine watu wakajua kwa sababu Fadlu Davids ni mgeni na hizi dabi anaweza akachezea mabao mengi, lakini cha ajabu bao lilopatikana ni moja tu dakika za jioni kabisa kipindi cha kwanza, Maxi Mpia Nzengeli akawapa tiketi Yanga kuelekea hatua ya fainali ya mashindano ya Ngao ya Jamii. Je, kile ambacho alikionyesha akiwa na timu mpya atakwenda kukidhihirisha hivi sasa baada ya kuichanganya? Alikuwa akitamani zaidi ya wiki 4 kuwa na timu na amezipata na zimekuwa zaidi. Je, atakwenda kudeliver kile ambacho alikuwa akikisema kutaka kukaa sana na timu hii ya Simba? Hivi sasa ameongezeka Christian Leone Ateba ambaye hakuwa sehemu ya mchezo ule, na mara baada ya kuja dabi yake ya kwanza ya Mzizima aliweza kuweka kamba. Azam Football Club wanamkumbuka vizuri, aliondoka na kijiji, akaondoka na kijiji, akaangalia goli akatia chuma Zanzibar, watu wakamfurahia. Hii leo anakuja pengine akipata nafasi ya kuanza katika dabi ya Kariakoo, dabi kubwa zaidi Afrika, ataweza kuonyesha kile ambacho alikionyesha Zanzibar katika dabi ya Mzizima. Ni jambo la kusubiri na kuona. Hii dabi ina mengi, hii dabi inavutia kuitazama, hii dabi inavutia kuitangaza, hii dabi pia inavutia hata katika rekodi zake. Mnyama Simba Sports Club hii leo yupo nyumbani, pengine ikawa ni sehemu yake ya kufuta unyonge, ya kufuta uteja, kwa sababu Yanga amemwandama sana matokeo mabaya. Ahmed Ally Semaji, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Lunyasi, amesema hii leo ni siku ya kuinject ubaya ubwela. Nikikumbuka mara baada ya wao wawili kukutana katika hamasa za kuifanyia hamasa timu yetu ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, alikutana na swahiba wake Ali Shaban kama meneja habari wa Young Africans Sports Club, akamwambia zungumza, jiamini, sema unakwenda kuinject ubaya ubwela, si tukuonyeshe. Kama akasita hivi, lakini baadaye akasema leo ana inject ubaya ubwela. Je, Ally Kamwe baada ya kumchokonoa Ahmed Ally na kusema atakwenda kuinject ubaya ubwela, je, utainjectiwa kweli kweli? Ni jambo la kusubiri na kuona. Haiishi utamu kuisimulia dabi hii. Utamu unaisha mara baada ya kuzimaliza dakika 90 za mtanange huu wa leo. Hii leo hakuna dakika 120, hakuna penati. Hii leo mechi ikiisha sare ni alama 1-1. Hii leo mechi ikiisha umepigwa, umempa mwenzako alama 3. Tamu kuitazama, tamu kuisimulia pia. Karibu uitazame dabi ya Kariakoo. Yale matukio ambayo yatakuwa yanajiri katika dabi hii utayapata kupitia Ayoma Media. Sisi ni wajumbe ambao tumeweza kukuletea matukio yote ambayo yatajiri hapa kabla, wakati na hata baada ya mechi husika. Nikukumbushe tena langu jina, naitwa Jadu, weza niita mtaalamu wa Aziz Ali Shentembo, niko na Alhaji Zuberi Mputa, na hivi sasa tazama hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tayari mashabiki wamekwisha anza kujitokeza, tayari wale ambao wanaamini biashara ya mpira kwao inalipa wamekwisha anza kujitokeza. Ni jambo la kusubiri na kuona. Mechi si mbali, 11 jioni tutakwenda kushuhudia mbungi hiyo ambayo inakutanisha mafahari wawili wa soka la Tanzania.
Wana Yanga. Matano. Matano. Kibu Denis.